Kuwa hii ndio Serengeti Festival bwana, na hapa ndio usiku wa vipaji, na kama ambavyo unaona niko na mjomba. Tumemisi kwa muda mrefu sana mjomba, hatujakusikia ukitoa ngoma mpya kwa siku za hivi karibuni. Shida iko wapi mjomba?
Hamna shida, isipokuwa ni aina yenyewe uandishi ni mgumu. Unaona mpaka nywele zinaisha kwa sababu uandishi wake sio uandishi wa mistari miwili ukaenda kurekodi. Kumbuka mimi nafanya recitation, mimi natohoa. Kwa hiyo lazima niwe na stanza zile verses zaidi ya 7. Kwa hiyo lakini sio kuwa na verse tu, kuwa na verses zenye mashiko. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaona unaandika, unafuta, unaandika, unafuta, muda unakwenda, lakini nipo natoa, zitakuwepo nyimbo. Tamasha hili pia limetugia moyo kuonyesha kwamba sasa kazi zenye ladha ya Kiafrika, yenye ladha ya Kitanzania wapi zitakwenda kuonyeshwa. Kwa hiyo imeni motivate, imenitia moyo na kuonyesha kwamba no, na demand ya watu mimi kutoa ngoma mpya imekuwa kubwa. Tuombe Mungu, kikubwa ni uzima.
Kumekuwa na kawaida kwenye festival tofauti tofauti ambazo zipo nchini zikijumuisha wasanii hasa wa Bongo Flava tu peke yake, pengine na Wasingeli, taarab na nini, lakini hii festival imechukua mjumuisho wa wasanii wote. Unafikiri hii itakuja kuleta mabadiliko sasa hata kwa festival nyingine kuanza kubadilika?
Makubwa, makubwa, makubwa. Serikali ni taasisi. Serikali imesikia sauti za watu wengi, imesikia vilio vya watu wengi. Tulikuwa tunakosa jukwaa huru, jukwaa ambalo halina makundi, jukwaa ambalo litabeba watu wote. Serikali ni kama mzazi. Naamini kabisa hawajakurupuka. Mataifa yote yaliyoendelea walitengenezewa mazingira na serikali zao, na kama ulivyoona Mheshimiwa Rais anazungumza zaidi ya mara moja, sanaa, sanaa, sanaa. Just imagine leo kwa mara ya kwanza unaona makundi yote, kizazi cha kwanza, cha kati na kizazi kipya kwenye jukwaa moja. Sio jambo rahisi, sio jambo la mtu anaweza kaandaa tamasha akafanya kitu. Ni baba peke yake, ni mama peke yake anaweza kusema wanangu, uwanja wa kujiuza huu hapa, chukueni utumieni. Kwa hiyo mimi nasema serikali ya awamu ya tano, serikali ya Magufuli, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, sina neno la shukurani na kuonyesha heshima na kutuheshimisha kama jukwaa hili ambao mmelianzisha. Msikate tamaa, msikate tamaa, msirudi nyuma. Huu ni mwanzo. Tuko wasanii zaidi ya 60, watu wamekuwa shocked kuona kwamba je, inawezekana? Kwa hiyo mimi nasema it's a good beginning. Huu ni mwanzo mzuri, msirudi nyuma kama wazazi. Twende mbele, tuboreshe, tukae kama timu, tujue mapungufu yako wapi, tuendelee. Lakini pia ni swala la kupongeza, ni maandalizi ya siku 3 tu. Lakini maandalizi kwa upande wa serikali sina cha kuwalaumu. VIP very standard, backstage security, maandalizi, everything is proper. Ni sisi wenyewe tu wasanii tumeshindwa kuamini kama hili jambo ni la kwetu, lakini tumejifunza na tumeshaongea huko backstage. So from now we are going to push this festival.